Aniseta si mwanamke wako, Ben?
You mean me?
Isn't she?
Sasa acha utani bwana.
Actually, in fact, no. Naomba nisikilize.
Yeah.
In fact, she's pregnant.
What?
Mimba ni ya kwako.
You mean me?
Kwani hapa naongea na nani mwingine? Of course you.
Sweetheart, achana na hivyo vitu. Mimi na Aniseta inatokeaje? Kwa nini unasema hivyo kwanza?
Ben, unajua mimi sio mtoto mdogo.
I understand.
And I'm your wife.
Sure, very, very, very sure. Kwa nini unasema hiyo mimba inaweza?
No, yani mimi sielewi tu. You know, it's very weird. Sielewi kwa nini mzee Kasongo alipotangaza mimba ya Aniseta pale ofisini. Why would everyone look at me? Kwa nini kila mtu aniangalie mimi? Kwa nini wasimwangalie Mary, wasimwangalie mtu mwingine?
Achana na hiyo kitu.
Sio niachane nayo. I go and nikae at least ni refresh my thinking.
So is that the reason why umeniita?
Of course, yes, mimi ni mke wako. Mimi ni mke wako. I need to clarify hivi vitu nijue. I just can't have watu wanaongea ongea huko chini ya pua yangu kuhusu wewe na Aniseta.
The answer is not.
There is a baby involved, Ben.
Sweetheart, Aniseta sio mwanamke wako. You are my wife, I respect you and I do love you, you know.
Kwa nini unamtukana Evelyn? Nimekosea nini?
Juliet, eti kujifanya malaika inamaanisha hujui ulichokifanya au uelewi nini kinaendelea hapa?
Nisikilize wewe, usinizoee. Unajua kichwa changu kilivyo kibovu, nitakupasua sasa hivi.
Oh, that's sweet. Juliet, jiangalie vizuri juu mpaka chini, sawa? Alafu ndio uinue mdomo wako kuniita mimi malaya. Mimi naenda ni unaniita malaya mimi? Look at yourself. Hey Juliet, unasahau kama hii ni ofisi ya familia.
Kwa hiyo
Juliet ananiambia mimi, kwa hiyo mimi
unataka nifanye?
Una makosa gani wewe? Ni nini? Sitaki kukuona katika hili jengo. Toka nje. Nimekwambia toka nje, nitaita askari watakutia ndani na hakuna mtu atakaye kutoa. Toka nje. Evelyn. Nimekwambia toka nje. Toka. Toka nje. Kwa nini unaogopa milango mingine ya ushindani ikifunguliwa? What's your problem?
I have no problem.
Hivi unaweza kumchukia mtu ambaye analeta ushindani, anafungua milango mingine ili kampuni yako wewe mwenyewe iende? Unaweza kumchukia mtu aina hiyo? Kwa hiyo unataka vile vile tunavyofanya, miaka nenda miaka, no changes. My friend, hiyo sio Far Connect ya Kasongo.
Yeah. Who the hell does she think she is? Anajua hii kampuni imetokea wapi? Na kwa nini anahisi ana mamlaka juu yangu? Did you talk to her? Hujamwambia kwamba hizi mali hazimuhusu? Hii kampuni ni ya familia.
Wewe ambaye mali zinakuhusu na yeye ambaye hazimuhusu, ni nani ana mtazamo chanya katika hili? Kati ya wewe na yeye? Eti. Ah, Kasongo. Hivi unajua Juliet ndiye ameleta huu utaratibu wa nyinyi kupata hizi ruzuku za kila mwezi. Napata bonus kila mwezi ni Juliet. Eh? Sasa aweke bonus ya kupata kila mwezi. Sawa sawa. Alafu wewe tena unataka pia mchakato usiwe sawa sawa. Kwa hiyo kampuni isikue. Sasa mtu anayepanga utaratibu wa namna hii bado still anapanga utaratibu sawa wa kuleta matangazo yenye ushindani ili kampuni inayokupa wewe hela za bure iweze kwenda, bado unamlaumu. Kwa hiyo wewe unataka uandike uende kwa korokochoe korokochoe tu maneno yako yapitishwe, hakuna ushindani kwa sababu wewe ni mtoto wa mwenye kampuni.
No, I'm not sure. I'm not sure.
Nini?
Sidhani kama hiyo ilikuwa ni lengo lake. I'm not sure.
Sasa kwa kitu gani kibaya alichofanya kuleta ushindani? Kwamba lete wewe lete matangazo yako hapa, kampuni nyingine lete matangazo hapa, tuya play tuyaangalie yapi yako sawa. What's wrong with it?